Sio nchi ya kwenda kiboya na kuleta vitu vya nonsense. No, sio Japani. Yaani Japani hapa mtu hata ungempa trilioni kwa Japani wafanyiki vitu vya kipumbavu. Ukimpa mtu hata useme kwamba oh, na information, yani mtu kwanza jina la mtu ni mwiko kutaja jina la mtu. Unamtaja RACHEAL DANGWA, mtu anamjua, hakwambii yuko wapi, hataji jina lake, anakwambia simjui. Tena ukizidisha anatoa signal kwa polisi kwamba huyu anamuulizia huyu mtu ana nini, mfuatilieni huyu mtu. Yaani Japani ukaongea hata jina la mtu, mtu hatoi jina la mtu, analijua ni shoga yake, anakuambia I don't know her. Akiona mara mbili anatoa kwa security na anatoa taarifa kwa polisi. Polisi huku Japani nje nje. Polisi fuatilia huyu mtu, kwa nini anamuulizia huyu mtu? Yaani Japani hata kusema kwamba nina trilioni, nina bilioni, namtaka RACHEAL DANGWA, nitakwambia simjui. Oh, nani anakwambia nope. Japani ni nchi ambayo ni ngumu, yani kwa mtu ambaye hajawahi kuishi Japani utasema wow, oh my God. Lakini kwa Japani hata unatoa trilioni kwa Japani, mtu akupi information za mtu. This is Japan. This is first world. Sio nchi nyingine ukienda kwa mwambia kwamba namjua bwana, namfahamu. Japani hapana, hata Waafrika nao kaa huku. Anakuambia simjui. Huku watu waangalie hela. Wanakuangalia unamuulizia kazi gani na kutoa information, polisi wanakulipua dakika sifuri. Uliza kuna Nigeria alikuja hapa. Walikuwa wanafuatia mtu mmoja hivi. Alivodakwa ile Nigeria. Anaonyesha kwenye TV, anajitoa macho kama mjusi, sijui nini. Kamwambia this is Japan. Unakuja unamuulizia mtu kiboya? How? Wewe ni criminal, wewe ni sio mtu mzuri. Unamlizaje mtu? Unajua Japan unaisikia wasengenye.
Sengenye kumara mamako zenu. Mnafirana mnamwaza RACHEAL DANGWA badi mpigane miti kumamako. We Abduli na Sumai.
Tanganyika, tafadhalini muyunfollow peji zote za mtandaoni zinazotukana waandishi wa habari na kuwachafua. Hizo peji zote mnazoona zimelipwa. Zimelipwa. Zimelipwa kuchafua wanaharakati kwamba tumelipwa ama Samia nani Maria Sarungi kalipwa. Ndugu zanguni, pesa mnakumbuka wametoa pesa. Kwa hiyo tunaombeni Watanganyika wote, mnaona tunapambana na watu wa design gani? Mnaendaje kulipa waandishi wa habari waposti vitu vya uongo na wakati kila mtu anajua kilichoendelea? Mnakumbuka Mafa wameua Watanganyika, hakuna mwandishi ama online hata moja iliyotetea taifa, hakuna hata hii. Wamelipwa kwa ajili ya kutuchafua. Mtasikia mengi, sio hayo tu. Watakuja kujisafisha, watakuja kulipa, au online wote wamelipwa. Ndugu wa Tanganyika, unfollow, unfollow, unfollow online zote. Msipite kwenye peji zao. Msipite kwenye peji zao. Unfollow wote wanaomsema Maria Sarungi, wanaomsema yoyote ambaye anapigania taifa. Sisi nyie mmeona. Unajua hawa hawana akili. Abduli huna akili hata moja. Sumai hamna akili jana magrupu yenu hamna akili hata moja. Naambia hamna akili kwa sababu gani? Mnashindwa kujua kwamba watu wameona. Kila mtu ameona. Hakuna mtu asiyeona mliofanya. Samia ni muuaji, umeua. Damu hizo zote zinaonekana. Mmezika, mmefukua, mmepeleka huko. Kila mtu kaona. Abduli, kwa nini unapoteza pesa ambazo mmeuza dhahabu? Pesa umeenda kuuza uwanja wa ndege wa Kia wa Arusha. Mnakaa na waandishi wa habari mnawajaza. Kuna basi waandishi wa habari wamekuja na tuambia tumelipwa. Tumelipwa au nani online. Tumelipwa, tumekaa nao, tumelipwa chetu tupost. Can you imagine? Siwezi kutaja ni nani.
Wanaambia sister, hawa watu ni mashetani. Mnaambiwa ni mashetani hawa online. Wanakuambia ametuambia sisi tuposti kuhusu Maria Sarungi na bado tutakuposti wewe, tutaposti kina Mange, tutaposti kina nani, kwamba kuwaaminisha Watanganyika. Na sisi tumechukua pesa tunaposti tu. Hela tumekula, tutafanyaje? Mmeona? Online wanasema wamelipwa, kuna deki. Wanakuambia tumechoka hii nani, hii serikali. Sumai unaenda kulipa. Unaenda kuwalipa, unakaa na wa online, unakaa na waandishi wa habari, mnatoa pesa. Kweli? Wanasema kosa vyote usikose akili, kosa vyote usikose akili. Hakuna popote mtakapojisafisha. Sumai umeua sana. Umeua sana video zako hizo, mtengeneze drama zozote, hakuna. Ndugu wa Tanganyika, naombeni muendelee kupost sana Sumai kwa mauaji pamoja na Abduli kwa mauaji na Samia na Kikwete pamoja na kina Mafele. Hii vita ni ya Watanganyika wote, sio sisi wanaharakati peke yetu. Wanaharakati wote endeleeni kuposti kwa wingi. Wana drama nyingi sana wamezokuja. Sasa ngojeni niwaambie. Hawa online mmewalipa. Hao hao online mliowalipa. Wanakuambia wana vitu vingi sana vya kufanya kazi na sisi. Kwamba inabidi tuwalipe, sijui vitu gani, sijui nini, mnawalipa online. Hachafukwi mtu. Mmelipa kwa ajili ya kusema Heche, kwamba Heche ametuma pesa kwa nani? Kwa Maria Sarungi. Maria Sarungi sijui nini na nini, vitu gani gani. Nyie hapa mnapambana na taifa. Nyie mnapambana na taifa. Ujinga wenu Abdul, nakwambia ukweli. Hizo akili za kuwa mnafirana na huyu Sumai, mnaambizana mkiwa ndani ya shuka. Huku na mfira, huku anakufira. Nimesikia baby, na unamfira baby, umesikia? Tufanye hivi. Hamna akili. Sio akili ya kuongoza taifa hiyo. Hiyo ni akili ya kuongoza mbwa, tena vichaa. Yaani hata mbwa ambaye sio kichaa huwezi ukamuongoza kwa akili hiyo. Abduli, mnadanganyana. Mmekaa labda Arusha kwa mnafirana, si mlikuwa Arusha? Umeenda kuuza, umeuza uwanja wa Kia, uwanja wa ndege. Unafirana firana, mmeingiza kwenye shuka. Mnaambizana ambizana, unajua kama ile kama mke na mume mnavyokaa, umekaa uchie mume wangu wewe, unajua hivi. Abduli, pata akili wewe, yani zumbumbu hamna kichwani kitu kabisa. Yaani unadanganyana na roli jinga lenye kichwa chenye mapembe nne kuku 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 kuku, mnatafuta usiu nini tuwachafu. Hatuwezi kuchafukwa. Hatuwezi kuchafuka hata kidogo. Hakuna Mtanzania yoyote. Yani mngekuwa na akili labda mngedili na nani? Mngedili labda na nani? Na mngedili na nini? Mngedili labda na sisi ama na sisi stadi kama hizo tunapotegemea tunapigania taifa. Na hatukidili na mtu aweze kukuunderstand kwa sababu kila kitu kimeonekana. Kila kitu kimeonekana. Hakuna Mtanganyika yoyote atakaye waelewa. Na mtakuja mjue. Unajua tatizo nyewe mnafanya hivi. Mnafanya kitu baadaye mnakumbuka tulikosea. Mnaona mauaji? Kabla hujafanya kitu, hamjashauriana mko wawili chumbani, fikiria kwamba kutatokea kitu gani baada. Lecho na satellite. Mimi nina satellite. Nina kila kitu kiko hapo Tanzania. Na niko hapa, nimeacha kazi zangu zote kwa ajili yenu. Hakuna mtakachokifanya Abduli chochote. Mafele hakuna utakachokifanya chochote, wala Samia nisije kukijua. Hakuna mtakalo lifanya plani zenu zozote. Acheni akili za kiboya, za kipumbavu, za kuoza. Badilikeni kwamba tumebadilika, hatusemi uongo. Mmeua, imeonekana. Mmeteka, mmeua, yameonekana, yapo. You can't Yani hata kipofu akishika mtoto wake amoni yuko chini damu zimejaa, atashika ataona kwamba amechoma kisu ameua. Oh, ataona kuna tundu. Kipofu. Sasa sembuse sisi ambao tuna macho. Mnafanya vitu vya kijinga, eti mnataka mumchafue Heche kwa sababu Heche tuseme kwamba tumemtuma lile jamaa pumbavu kwamba sijui kaseme sijui Heche ndiye aliyetuma hela sijui kwa Maria Sarugi sijui hapo Kenya. Jamani, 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 wa Tanzania wa leo 2026 tuko kwa science na technology, hakuna zezeta hata mmoja. Hata mngetumia sio bilioni, mngetumia trilioni na matilioni, ni sawasawa. Mnachukua zile trilioni mnatupa chooni, mnafurashi, hamtasadikika kitu hata kimoja. Hakuna njia ya kumsafisha Samia, hakuna njia ya kumsafisha Abduli aliye nani, Abduli wewe muuaji, wala Sumai wewe umeua. Hakuna, mzunguke mwende wapi, mtengeneze drama, hakuna cha kuwasafisha, hakipo. Hata mngetambikia mizimu, hata mngezunguka kwa waganga wote, hata mngetumia waandishi wa habari wote, waandishi wa habari wa Tanganyika, hayupo hata mmoja. Eti mnang'ang'ania kumchafua Heche, eti tumemlipa yule Msenge aseme kwamba Heche aliwalipa hela wale wanani wako Kenya. Unajua hawa wamelipwa. Jamani, mna akili za kipumbavu. Hivi wewe Abdul umeshara ngapi? Ukifikiria toka umetoa hizo pesa kusema vya uongo, kudanganyisha, mmefukua kaburi, imefanya nini, mmepata nini? Nauliza, mmepata nini? Zaidi ndio mnazidi kuonyesha udhaifu wenu. Hizo pesa zote mnazotumika hazito. Nawaambia kabisa Abdul, nakuambia mtume tena, haki ya mama, haki ya Mungu, hata mngetoa trilioni na matilioni, sio bilioni, na matilioni na matilioni na mabilioni na mabilions na materials, hakuna Mtanzania mtakayemshawishi aka understand. Hayupo. Mngepata akili mngedili na nini? Mngepata akili mngedili na nini? Acheni mambo ya mauaji, acheni utekaji, acheni upumbavu, acheni ujinga. Maiti zipo, tumeona mnateka, mnaua, mafele, mavitu gani? George Bageu, si wewe Sumai Msenge, si Abduli Msenge, si nani Samia mpumbavu, mnadanganyana mkiwa chumbani. Tutamkamata Recho, tutamkamata Maria, tutamkamata huyo Mange, tutafanya nini? Au maskini ya Mungu, mmejaribu, mnajaribu, mtapoteza pesa, hakuna mtakayempata na hakuna mtakayemfanya chochote. Watanzania wanawajua. Ndio maana sasa hivi hata mkienda kuwatisha bunduki, ndio kwanza wanawakimbiza, ndio kwanza wanawakimbiza. Mmeishiwa, mmedoda, hamna chenu, misengenyie, mipumbavunyie, akili zero brain. Mtamchafua Heche. Chadema ndio ni chama kikubwa sana Tanzania, ndio chama namba moja kwa sasa hivi. Chama chenu umekiozesha, kimeoza, kinanuka. Mimi ni CCM lakini kinanuka. Siwezi nikachukua hizi vitu vijana mnavyofanya fanya vya kijinga. Mimi ni CCM ndio, lakini kwa ujinga wenu huu hakuna mwana CCM mwenye akili timamu anaweza akawasupport. Mwenye akili timamu anayewasupport yule mwana CCM ni yule kiranga ambaye akili zake zimejaa minyoo na mavi ya chooni peke yake. Mwenye IQ kama mimi atawaambia, atawasema kwa hasira, mbadilike. Mimi nitawabadilisha na nitawatia aibu vibaya. Yaani hakuna mtakapoenda. Ndugu zanguni, waliouawa, waliokufa wote, kamateni hilo lisumai, litawaonyesha kaburi zote, makaburi kote walikozika, na yeye akiwemo, walikoenda kuzika, walikofufua, walikochoma, walikofanyaje, mpaka chumbani kwa Abdul atawapeleka kwamba ni hapa Tulikoweka hizi bunduki. Huyo Sumai, Sumai mkimkamata kila kitu mnachokitaka nyie atawaambia alikuwa Zanzibar na kina nani wote na kina Samia. Ametoka kule yuko nani Dodoma na kina Samia. Amekaa nao pale, amesaji kwa Arusha na bwana yake kuuza uwanja wa ndege, yuko na Abdul. Halafu huyu yuko na Abdul anakuja da. Anakuja anakaa tena na wanakaa na waandishi wa habari. Kurudi tu wame online ziko wapi? Chukueni, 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 sambazeni, sambazeni, sambazeni. Jamani. Hizo pesa Sumai, kwa nini usiombe tukafanya kitu chochote kingine cha maana? Mwambie nahitaji kujijenga. Nahitaji ninunue vibanda vingi na mimi ni nini? Ndio wamenunua sehemu zote wamemaliza. Nahitaji ninunue hata ki private jet changu mwenyewe binafsi. Si unanifira bwana, si unifanya hivi. Mimi si naona huwa nateka nawaambia kwamba huyu yuko huku, yuko huku, yuko huku. Sasa utatekwa wewe sasa hivi Sumai. Nakuapia utatekwa wewe, utakamatwa wewe. Na kama kichwa kitakatwa wewe. Kamateni hiyo takataka. Kuda deki. Unadanganywa. Usiwe mjinga. Abduli mbona hatoki ndani? Atembee tembee. Mwambie okay, na wewe njoo tutembee tembee pamoja. Anakusukumiza tu. Ngoja uone bala lake. Unaliwa dolia kila kona ya Dar es Salaam hivi. Kuda deki. Abduli mwambie Abduli bwana, toka na wewe, anza na wewe. Anza kwenda kwenye makanisa, anza kwenda kwenye manini, vaa makofia, ingia, simama nenda huku. Unadanganywa mjigo, kifu utakufa wewe. Familia itakaulia ni familia yako wewe Sumai msenge wewe. Abduli kakaa ndani kimya. Wewe unapiga simu msenge. Hoteli aliyofikia Abduli Arusha na Sumai inaitwa Grand Melia Arusha Hotel. Grand Melia, mnaokaa Arusha, Grand Melia ndio hoteli aliyofikia Abduli. Kama inawezekana leo ama kesho atakuwa amerudi. Sasa ngoja niangalie satellite zangu zinasomeka vipi. Ndio kasaini, nawaambia uwanja wa ndege wa Kia umeuzwa, umesainiwa kwa Waarabu. Sasa kila kitu ni kupitisha tu, ni kupitisha tu. Walikuwa wanapitisha, lakini sasa hivi ndio kabisa. Iko chini yao. Hamna mtu wa kuwasimamia, hamna mtu wa kuwafanyia chochote. Kama mnavyojua miradi yote, makaa ya mawe, madini, vitu gani vyote wamekabidhiwa. Japokuwa makaa ya mawe yako tofauti tofauti, wengine amepewa nani? Yamepewa ule Msenge ambaye yuko Tanzania, Azizi. Ndio hivyo. Hawa mbwa hawa, ngoja. Jamani, wale majambazi wezi walioiba bilioni 9.8 Magufuli akawafunga, akiwemo ndugu yake na Mwigulu, wametolewa jela na Samia. Wanatamba sasa hivi mtaani. Kujeni, kujeni, kujeni. Ndugu wa Mwigulu anaitwa Felbonia Nangwa. Felbonia Nangwa nitamposti hapo. Na wenzake waliiba kwenye manispaa ya Ilala bilioni 9.8 na waliandikwa mpaka kwenye magazeti. Magufuli aliwafunga hawa watu. Samia kawatoa ndani, wanatamba. Na ana apartment nyingi sana wapi? Kigamboni kibao tu. Wametoka sijui wanatamba, wanajibwaga bwaga, wanajimwaya mwaya, hawana tatizo lolote. Mnaona mambo ya Samia aliyofanya na Kikwete kumuua Magufuli kwa ajili ya kutoa manyangili. Halafu anawakamata wakina Polepole, wanatekwa, anamweka ndani Tundu Lissu asiyekuwa na hatia yoyote. Hawa waliobamaza kwenye manispaa ya Ilala, walibamaza, waliiba bilioni 9.8, Samia kawatoa ndani. Mwigulu kuja hapa. Huyo ndugu yako hataki kutolewa ndani, kwa kurudishwa ndani.
Ndio sikate mmemua Magufuli wa watu. Kikwete mmemjua Magufuli. Sasa hawa walioiba mabilioni na matrilioni mbona mnaendelea kuwatoa ndani? Huyu ni ndugu yake na Mwigulu. Na kwenye magazeti aliandikwa sana tu. Natafuta hilo gazeti, nalitafuta, nitapost na yeye nitampost. Waliwaswekwa magerezani huko. Yaani Samia tu alivyoingia madarakani akawatoa. I say ni kitu kibaya sana. Sana sana sana. Huyo mwanamke anatakiwa kurudishwa gerezani haraka iwezekanavyo. Jamani, watu wa halmashauri ya Ilala. Halmashauri ya Ilala, naombeni mkuje DM mniletee stori zote kabisa za zinazoeleweka zote. Kwa nini watolewe nje? Nitampost. Ngojeni naulize, nionyeshe kwanza kidogo. Huyu hapa. Hii ni Facebook yake. Hii ni Facebook yake. Mwigulu kataa, huyu ni ndugu yako. Hii ni Facebook yake, kwa hiyo naleta picha zake zote. Huyu aliiba bilioni 9.8. Magufuli akamsweka ndani. Leo Samia alipoingia madarakani tu akamtoa. Jamani, naombeni na watu wengine mnaowajua walioiba mabilioni wametolewa na Samia, mje DM. Jamani, ujumbe wako ama nani zako zitalindwa kwa mujibu wa sheria. Na kama una video bado za tarehe 29, tarehe 30, 31, naombeni mje DM tuyajenge tafadhalini sana. Hizo video ni za muhimu sana. Nani zenu nitazificha sana sana, sitoi nani za mtu, nitazificha kama roho yangu. Ninawapenda sana. Lakini Mwigulu, tulia. Tena walikuwa watu wanane ambao marehemu Magufuli aliwasweka ndani, ndio waliofanya wizi na walikuwa wanane. Ndugu zanguni, yani lakini katika wanane kama mnavyojua, ndugu wa Mwigulu ni huyu Febronia. Febronia, unahitaji kurudi Segerea na wenzako nane. Ulaiani mnatafuta nini nyewe majangili majambazi? Kama Ilala mliisambazitisha vile bilioni 8.9. No, bilioni 9.8. Ngoja nikufate kwanza. Jamani, uwanja wa Kia wa Arusha umeshauzwa. Uwanja wa Kia umeuzwa na Abduli sasa hivi yuko Arusha na Sumai kwa ajili ya kusaini nini? Document. Uwanja wa Kia wa Arusha jamani, amkeni, amkeni, amkeni. Hawa watu wamemaliza kila kitu jamani. Amkeni. Mnalala mna raha gani? Aliu ameuza uwanja wa Arusha na wanaojua ni viongozi wachache. Katika hao viongozi wachache, jamani, jueni kuongea na watu vizuri. Kila mtu kachanganyikiwa katika hao viongozi wachache ambao wanajua kuhusu uwanja wa Arusha. Abduli kuuza. Ameuza, yani ule uwanja wa Kia, uwanja wa Arusha umeuziwa Arabu. Abduli yuko Arusha ana sign paper na Waarabu wa Dubai. Ndugu zanguni, hawa watu kama nilivyowaambia, hawa Wazanzibari sio watu. Jeshi Wapi? Mnafanya kazi gani? Tukitoa wakenge nani madarakani, jeshi tunalifuta, wanajeshi wote tunawafuta, tunatengeneza kwetu wapya. Hamfai nyie, hamfai hata kidogo. Rasilimali zote wameuza. Sasa hivi ni uwanja wa Arusha, uwanja wa Arusha jamani. Hivi mnanielewa vizuri? Uwanja Kia wa Arusha umeuzwa na yuko Arusha, Abduli na Sumai wanasaini zile pepa kudadeki. Sijui mnanielewa vizuri. Na huo Kia uwanja wa Arusha uko chini ya kampuni za Abduli mbili ambazo ziko Dubai. Umeshanielewa? Eti Abduli alinunua huo uwanja ukawa ni wa kwake chini ya kampuni zake ambazo ziko Dubai mbili. Kwa hiyo yeye ameamua kuwauzia. Unaona rasilimali za Tanzania, Tanganyika zinavyopepewa. Amkeni, mnalala, mna kazi gani? Mna shida gani nyie? Naombeni kwenye hiyo hoteli waliofikia Abduli na Sumai, tafadhalini, satellite zangu zina search. Zina search, nasema zina search. Kudadeki, shetani wakubwa nyie. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Mnauzaje kila kitu mpaka uwanja wa Kia Arusha umeuza? Wanakuambia hapo ni tembo. Vichwa vya nani ile nini, mapembe ya tembo. Kama nilivyoongea toka mwanzo, hizo gold, hayo makaa mawe, vitu gani sasa wanajua ameshapewa wao. Sasa pale ni kusomba tu. Dorororo, somba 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 somba. Vitu vyote wameshawauzia. Kwa hiyo pale ni sehemu tu ya kupitisha. Chwa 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 chwa. Abduli, Tanganyika imewakosea nini? Na kuuliza wewe Msenge, ninataja namba ya Abduli sasa hivi, mumpigie simu na Sumai. Mwambieni huo uwanja wa Kia utawatokea puani. Mnawapa msala au wa dani au Waarabu wa Dubai. Mnawapa, huo ni msala, nawaambieni ukweli. Huo ni msala. Na watajieni namba ya Abduli mumpigie simu. Mwambieni Rachel majini yake, satellite zake, yani siko na wao masaa 24, hasa unapokanyaga Tanganyika. Tanganyika hiyo ni world yangu mimi. Ni world ya don't mess up. Sasa basi, nawatajia namba ya Abdul. Nawatajia namba ya Abdul, mumpigie simu. Na msambaze hii video watu wote wajue kama uwanja wa Kia umeuzwa. Na Abdul yuko Arusha leo. Leo ya tarehe 1 mwezi wa pili uwanja wa Arusha unasainiwa mapepa kwamba sio wa Tanganyika tena, ni wenyewe wa Dubai forever. Haiwezekani. Haiwezekani. Namba ya simu ya nani? Ya Abdul, ya nani? Ya Abdul. Wait guys. Hawa wasenge kabisa, wasenge kabisa, wapumbavu. Taka taka kabisa. Zimekuja kumaliza zita. Namba ya simu ya Abduli ni 0715 0715 90 98 88. Namba ya simu ya Abduli ni 0715 90 98 88. Hiyo ni namba ya simu ya Abduli. Namba ya simu ya Sumai. Namba ya simu ya Sumai ni 0659 0659 13 0659 13 38 77. Narudia tena namba ya simu ya Abdul. No, ya Sumai. Namba ya simu ya Sumai ni 0659 13 38 77. Ndugu zanguni, hawa watu kweli wametuzoea. Tanganyika, Hawa watu wametukalia sasa kwenye nywele zangu hizi. Nimezipaka dawa jana. Huo uwanja mnaopitishia madawa, wakina Mzenji, wakina au nani huyo Ridhiwani Kikwete, wakina Kikwete, huo uwanja mmeamua kuuza. Wanajua ni viongozi wachache. Mjue taifa hili litawatokea puani. Na mnawauzia msala, nawaambia mnawauzia msala huo. Huo ni msala. Watarudisha mali zote za Tanganyika. Nilivyowaambia, dhahabu zile wameshaanza kulipwa, zimeshauzwa. Sio kwamba wako kwenye mkakati wa kuuza, wameshauzwa na wameshaanza kulipwa pesa. Hivi mnanijua, mnanisikia nyie? Niliwaambia hizo pesa ambayo ameuza hizo dhahabu za taifa, hakiba ya taifa, wanawalipa wale wabunge wanaotoka Ulaya watakao kuja Tanzania. Wanataka wale wamsaidie Samia katika kesi yake ya ICC. Wakiwa kwenye bunge zao za Ulaya wamtetee Samia katika mauaji yaliyofanyika. Niliwaambia ilikuwa ni mwezi ujao mwishoni au mwezi huu wa pili mwanzoni watakuwepo na Tanzania. Si niliwaambia? Ndiyo maana jana kwenye live mnasikia niliwaambia ndio chanzo cha kuuza. Ndio maana hata wanakuja kutoa habari hawana cha kusema. Hatujasema kwamba inajenga miundombinu ya taifa, kwa sababu anajua tutaona iko wapi. Sasa kama hamjasema inajenga miundombinu ya taifa, mmeuza kwa ajili gani? Mmeuza kwa ajili gani? Hawana jibu. Jibu ni kwamba ni kwa ajili, yani hela zinatumika, viwanja vya ndege vinauzwa, kila kitu kinauzwa, pesa kwa ajili ya kuwahonga watu kumtetea Samia asifungwe na ICC. Yani katiba inahitajika. Na mumtoe Lissu haraka sana ndani. Mumtoe, mumwachie Lissu haraka sana iwezekanavyo. Kichwa hiki. Huwezi kuleta maridhiano wakati kiongozi mkuu wa upinzani mmemfungulia mashtaka ambayo sio, mmemzingishia kumfungulia mashtaka. Huwezi ukasema kitu gani, haiwezekani. Watanganyika wenzangu, ni aibu sana, ni aibu sana. Mkiangalia ile fisadi, huyu maraya mbovu, maraya mchafu, mnuka mkojo, anamtetea mke mwenzie, nitakuijia malaya. Excuse me. Aibu sana. Lakini kwa nini unamuua Nchimbi? Kama ulivyofanya kwa Magufuli. Dawa taratibu taratibu zinaingizwa, asogeze muda. Taratibu taratibu zinaingizwa kwenye dilipu. Kwani unamuua Nchimbi jamani? Kisa Mkatoliki? Kisa Mkatoliki? Kisa anatetea kina Kitima? Amewatetea wapi? Na anahitaji kuuawa kabla ICC haijaja, naambia. Kwa sababu majina anayo yote. Anajua idadi ya vifo vya Watanganyika. Mamilioni malaki ya watu wamekufa, amewaua Samia.
Na kwa sababu ya hiyo wanataka muue kabla ya nani ya ICC haijaja. Kwa hiyo kuingiza kwenye dilipu kidogo kidogo. Na nyewe familia yake ya Nchimbi, hivi mna akili timamu kweli? Sio kwa vile ni mtu wa serikalini anakolazwa kokote pale lazima wakuma wajue. Kikwete ni bonge la kankili kumamake. Msafirisheni hata nje ya nchi kumamako zenu mbwa nyie. Ndugu yenu anasemesha semesha hivi, mbona anazidi kuzidiwa zidiwa? Sio kwa vile yuko serikali kwamba hizo kutoka nje ya nchi kwenda kutibiwa, no. Mtoweni, msafirisheni sana pesa. Yaani pesa anayo ya kuweza kusafirishwa nje ya nchi na akachukua ndege tu binafsi akaondoka. Mkamwona hapo. Lakini yeye kama atakuwa ni mkunduni tu. Anauliwa na serikali itaosha maiti, itamweka kwenye sanduku, nyewe mtakabidhiwa mtu wenu hapo, watakuja dadadadadadada, wataondoka, nyewe ndio mtabaki na kilio cha mbwa mdomo juu. Hawataki hata mpime maiti. Kama na mke mkake amekuwa kichaa namna hiyo, watoto wake amekuwa kichaa namna hiyo. Wale wote madokta wanaokuja kumtibu pale, wale wote ni mtandao. Wanaambiwa tu vuteni vuteni pumzi. Kuda dek. Unachezea. Na hata kama mkiona amekuja jamani, bado ana midawa dawa ndani yake. Wanamaliza, yani wamesha mteka. Nchimbi, halo. Nimekwambia akili yako ikawa jamani, hamnaga mitandao familia zao. Tunawasaidiaga wanaharakati lakini hamnaga akili kumamako zenu mbwa nye kufeni kama nzige wa sega. Acheni kwenda kujazana kwenye peji za hao kenge wasanii. Watanganyika, tupigiane taifa. Tupigie taifa. Tuipiganie taifa letu. Hao wasanii wanalipwa. Si unakuta ligigimani limeacha machupi nje, linatombwa tomba hadharani, mnaenda mnajazana kwenye peji. Acheni upumbavu huo. Kwenda kwenye peji zao makenge mara wachafu. Acheni mapumbavu ujinga huo. Kwenda si kwenye pesa za kina Diamond, si wakina Mbosso, wakina nani, wakina, acheni ujinga huo kwenda kwenye peji za kina Jux. Acheni upumbavu huo, au ni wauza maunga kina Mario. Acheni kabisa. Na huo ujinga amekuja kukamata wale wachekeshaji kwa ajili ya kuwateka akili wa Tanganyika, wameshawajua. Acheni, suseni, hamwezi kuishi bila hivyo vitu. Jazaneni kwenye peji za wanaharakati sisi ambao tunatoa vitu vya nani vya msingi. Tunapigania taifa. Mimi sijalala toka jana mpaka sasa hivi, hii ni saa 9 mchana. Nafuatilia vitu na kompyuta zangu za kutosha. Tunaangalia kama TV. Tunaangalia kwamba satellite vipi, nasoma vipi, naangalia vipi, na kwa vipi, na kwa vipi na watu wangu. Na hata kama niko kwenye vitu vyangu vingi nimeacha, kama nilivyowaambia kazi zangu zote nimeacha. Nina watu nyuma naangalia kwamba satellite imeona nini, kwa sababu hiyo inawafuatilia hawa kenge masaa 24. Masaa 24. Kama mnavyojua nimewaambia uwanja wa Kia wa Arusha umeuzwa. Abduli yuko pale anasaini pepa mpaka sasa hivi yuko Arusha toka jana. Toka jana yuko Arusha pale na Abdul, na nani na Sumai bwana yake. Wanefirana. Ameenda kusaini hizo pepa. Afu nyewe mmelala. Mnashinda kwa wasanii. Mkiangalia vigoma gagagagagaga, mnajazana huko kwenye nani? Hayo madela ambao wanachezeshaga matako yao bila kuvaa chupi. Acheni jamani. Hiyo haitokomboa taifa ndugu zanguni. Haitokomboa taifa. Lakini tena msisahau kwenye simu yangu hii nimepewa warning, Facebook sita post chochote mpaka tarehe 7. Siruhusi kupost chochote kwanza mpaka tarehe 7. Warning nimeopewa, nimemwambia Samia kwamba huyo Mnuka K anavyofanya hivi na hivi na hivi, hawa yuvimavimavi wameenda kuripoti. Wasema.
Haya sasa amkeni jamani. Bibi Kidude kapeleka kinembe Dubai. Bibi Kidude kapeleka kinembe wapi? Dubai.
Kaenda kunyonya mapumbu ya nani ya Warabu. Kaenda kunyonya mapumbu kuwaomba tena misaada. Yaani umewauzia kila kitu. Halafu tena unaenda kuomba msaada uliowauzia vyako vyote.
Mimi na hasira. Yaani umeuzia kila kitu. Kila kitu, kila kitu mwapelekea, kila kitu mwapa mpaka kinembe. Na una mimba miezi 2 ya Museveni, umepeleka tena kuchokonolewa. Wewe Bibi Kidude, wewe Samia, Samia, Samia. Acha masuala yako ya kiboya. Acha masuala yako ya kiboya. Sasa umeenda tena kuomba pesa. Wamenunua pesa wakakupa, umeuza vyote. Wanasemaga tukosa vyote usikose akili. Unajua huyu Bibi Kidude yuko hivi. Kipindi cha kampeni alinunua baskeli, akawapa wananchi wote, akawahonga vielfu, hakuna mtu asiyekuwa anaona vielfu kumi kumi, ishirini ishirini. Wajumbe waliongwa, walihonga wananchi, walifanya hivi. Akajua kwamba baada ya uchaguzi mapene yanarudi. Baada ya serikali alijua kwamba baada ya uchaguzi kama kawaida misaada inakuja, kwa sababu alikuwa anajua kwamba amefanya vile, wamuona kabisa nguvu aliyoitumia ya kudanganyisha, ya kutaka wananchi wamchague. Lakini wananchi kwa kwambia tunaingia barabarani kudai haki yetu, hatukutaki. Tafuta kazi nyingine ya kufanya, hata kazi ya kuwa mama ntilie kama huyo mwanamke wako ushishi mnayefilana na kutombana, haina tatizo. Ukakimbia, ukaona kazi ni kwamba ngoja nichukue jeshi la Uganda, mashemeji zako ambaye bwana wako ni Museveni pia, ukachukua mabwana zako wa Zanzibar ambao kwako kwenu ni Zanzibar, kwamba njoeni muwaue Watanganyika, naona hawanielewi. Ukakosa kufikiria kwamba hii dunia sio ya babako na mamako Samia. Hii dunia ina watu na watu wanaiangalia. Na ukiangalia Tanganyika inaangaliwa, ni kilikuwa kinaitwa kisiwa cha amani. Kisiwa cha nini? Cha amani. Ulivyokuwa mpumbavu, kichwa zero brain. Excuse me guys. Wanajaribu kutushusha sisi wanaharakati, hawawezi. Kuna ujumbe unasambaa kumchafua Maria Saluji. Salugi. Maria Salugi anajaribu kuchafuliwa lakini hachafuki. Yanayoendelea Abduli mtalipa sana mtandaoni, lakini wapi? Unaona anataka kuchafua Maria. Umeona? Hizo peji zinazoandikwa kama mlivyoambiwa kwamba tumetoa bilioni 2 kwa ajili ya kuwalipa watu wa mtandaoni au kwa ajili ya kumchafua, kutuchafua sisi kama wanaharakati. Hizo bilioni 2 imechukua kwa ajili ya kutuchafua sisi wanaharakati. Ndugu zanguni, mnapoteza muda. Tuna evidence, tuna vitu vyenu vyote. Mnaunganisha makaratasi, mnaletwa sijui RACHEAL Dangwa kalipwa, Samia Suluhu kalipwa, Mange Kimambi analipwa, sijui au mabeberu ndio wanaweka mjini. Ndio wamewalipa pesa. Leo mnawapigia magoti, mnawalilia wawasamii waendelee kutoa msaada. Na ngojeni niwaambie Watanzania wenzangu, kwa mfano kama mtu analipwa kwa kuitetea, yani unaweza kulipwa ukalipwa eti kwa ajili ya kuisemea Tanzania. Uwezi ukajitoa uhai wako, ukajitoa nafsi yako kwa ajili ya nini? Yanayofanywa na Samia, mauaji na utekaji na kila kitu, hakuna siyeona. Sumai, mnajidanganya. Hizo pesa ameenda kuwalipa wao mtandaoni eti kwa ajili ya kuja kutuchafua. Watanzania, Watanganyika sio mambururazi. Mmelipa peji nyingi sana kutuchafua, lakini hamtafanya kitu cha namna hiyo. Hakitasaidia chochote. Haya mauaji tunyamaze? Abduli hapana. Sawa Sumai, hatuwezi kunyamaza maji uliofanya nani Sumai. Umeshika bunduki kuwaua hawa na wewe ulikuwa umesimamia hilo genge lote na kwa chini ya Abduli na huko na Abduli mpaka sasa hivi Arusha. Hatuwezi kunyamaza kwa kumsemea Samia nani? Maria, Maria, ongeza nguvu, ongeza moto. Sawa, mmelipa nani Mange Kwa ujinga wenu mmemblokea Mange, lakini Mange Instagram atarudi. Huyu ni Sumai. Huyu ni Sumai anaua Tanzania.
Somalia kumala kama Somalia.
Huyu Sumai amevaa t-shirt nyeusi na weupe kifuani. Anaua Watanganyika. Huyo Sumai. Unasema leo tunyamaze?
Somalia.
Eh? Huyu Sumai na wenzie. Huyu hapo.
Kama Somalia kumala mama kama
Kuma na mama zao mbwa kabisa hao. Leo mnakuja kumwambia nani Maria kwamba si kaonewa nani wewe Samia. Acheni upumbavu wenu. Hizo bilioni 2 mmezotoa mtandaoni. Kwa hao mnalipalipa watu kwa ajili ya nani? Ni bora hizo pesa hata mngezitupa chooni mkazifresh. Watanzania 2029, 26. Sio wale wa miaka 70, no. Unaona? Mwananyamala mmerundika watu bado wazima. Maiti hizo. Mwananyamala na Mwananyamala pale bado hajamaliza kufukua. Ndugu zangu hawajamaliza kufukua Mwananyamala pale. Satellite yangu imesimama pale lele lele mwamwa mwamwa. Sawa, huyu Sumai ndiye alikuwa anasimamia kwenye mambo ya mauaji yote. Nimepost sana. Na hapo alikuwa kwa Gwajima kanisani. Anamfuatilia Gwajima masaa 24. Anaenda na nguo hizo, anaingia ndani, sehemu kule kule anaingia mapema, anabadilisha. Hapa anapigia simu kina Mafere. Anawaambia mazingira. Hapa anapigia kina Mafere, akina Abdul anapigiwa simu kuwaambia mazingira yalivyo kanisani kwa nani? Kanisani hapo kwa Gwajima. Leo vitu vyote mnapofanya hivi, huyu hapa alikuwa ni Kenya. Yuko na Abduli. Hapo ni Kenya, kashika bunduki na wanawake zao hapo. Hapo ni Kenya. Huyu hapo Sumai. Halafu leo mnakuja kutuambia kwa tukae kimya. Hapa Sumai yuko Mikocheni. Hapo ni Mikocheni kwa Abduli. Hapo ni Mikocheni kwa Abduli, hapo Mikocheni. Hapo Mikocheni kwa Abduli, Mikocheni yote hiyo yote naijua. Utaniambia nini? Mauaji yote mnayofanya hapa tarehe 25 mwezi wa kwanza 25 hapa. Hapa ndio wameenda kutengeneza makaburi. Wameua ndugu zetu wako chini, wakatengeneza makaburi juu. Ionekane kwamba ni sehemu ya kuzikia watu. Hapo tarehe 25. Hapa ni Mabwepande. Hapo. Hapo wamechimba shimo kubwa, wamefikia ndugu zetu humo kubwa. Wale watu wote wamefikia hapo, wametimba shimo likubwa sana, wamedukiza wote hapo. Mabwepande hapo. Alafu mnakuja kuongea vitu kwamba Samia nani Salima nani Maria kwamba si nini. Samia, ngoja nikwambie, na Salima Kikwete, acheni masuala yenu ya kipumbavu. Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Huo upuuzi wenu muache kabisa. Mnakuja kumchafua Maria Sarungi. Mnakuja kumchafua Maria Sarungi kwa ajili gani? Hachafukwi hapa, ndio mnazidi kumpa nguvu. Na anayotoa yale yote ni 1000%. Ninayotoa mimi ni 1000%. Anayotoa 2000, mimi natoa 2000. Ukija Manga natoa ni 1000. Sasa mtatuambia nini? Wanaharakati konki tunawakonkoa hatari. Maria, keep going, keep do what you do. Kweli umewashika pabaya na bado mtatuandika sana mpaka kwenye magazeti. Tunasubiri mpaka kwenye magazeti ujue. Na nitawaambia hizi peji zinamilikiwa na viongozi gani ambao wako serikalini. Kuna hii nitakuja niwaambie. Kuna hiyo na kuna nyingine iko kwenye peji nyingine. Nitakuja kuambia peji baadhi ambazo zinamilikiwa na viongozi wa serikali kwa ajili ya kuwachafua wanaharakati. Si mnanijua mimi OG? Yes, I'm Rachel D VIP motherfucker, mkae kimya, kuna mamoko zenu. Ninawapa hii ni original na ni kweli na ni kila kitu ambacho ninachowaambia kuhusu dhahabu. Ndugu wa Tanganyika wenzangu, Dhahabu zimeuzwa kwa ajili ya kuwahonga hawa wabunge wanaotoka Ulaya, ambao anataka watakaporudi Ulaya wakamsemelee Ulaya kwamba Samia hakuwa na kosa alivyoua Watanganyika tarehe 29, 30 na 31. Na mnajua huu msala ulianzia kwenye bunge za Ulaya. Msidanganyikwe na mtu yoyote, huo ndo ukweli. Hizi pesa haziendi kwa mradi wa design yoyote. Ndiyo maana hata hivi viongozi mchwala wamekuja wakasemaje, hizo pesa tunazouza mradi nani dhahabu, hatujasema zinaenda kwenye mradi wowote. Hawajafafanua na wanafikiri Watanzania Watanganyika sisi ni vichaa. Mimi ndio nawapa, chukua hiyo 100%. Dhahabu zimeuzwa, zimeshauzwa, sio kwenye mkakati, zimeshauzwa na wameshaanza kulipwa. Ni kwa ajili ya kuwalipa hawa wabunge wanaotoka Ulaya kuja Tanganyika, kuja Tanzania. Na watajifanya wanazunguka Dodoma kuangalia bunge, watajifanya naenda Mikumi, watajifanya wanazunguka sehemu moja moja. Wale wamelipwa kila kitu. Kwanza ni first class, kulala ni VVVIP, kula kuhudumiwa ni VVVIP, na bado wanalipa billions of money kwa ajili watakaporudi Ulaya wakamtetee Samia bungeni, ili ICC wasipate nguvu ya kuweza kumkamata ama kumfuatilia Samia. Na ndiyo maana hizo dhahabu zimeuzwa, sio wako kwenye process, zimeshauzwa na wameshaanza kulipwa. Chukueni hiyo kutoka kwangu ndugu zanguni. Wanaharakati tuko wengi, lazima tuongezeke, tuwe wengi zaidi, lakini ninawaletea vitu ambavyo ninawaletea ni OG na ni 100%. Siongezagi kitu hata hiki kimoja. Mimi sirukiagi rukiagi story. Ninawaleteaga 100% Watanganyika. Huo ndo ukweli uliopo. Dhahabu zimeshauzwa na pesa itasaidia hiyo kuwapa wabunge na mahakimu wameshapatikana kwa ajili ya kuwahonga, na wanatafuta pia mgodi mwingine wa kumpa hakimu atakayesimamia kwenye kesi hiyo ya kama ikitokea, na itatokea na ni lazima atakayejitokeza kusimamia kesi ya Samia. Nasikia wameshapatikana wawili, wameshawasuka vizuri, wanakabidhiwa mgodi, wanakabidhiwa mgodi. Mmeona chanzo cha kupigwa wale watoto wa kule walikuwa wanapigwa mabunduki. Sasa je, ule mgodi ndio unatakiwa kumpa mtu atakayesimamia, atakayekuwa ni hakimu, yani atakayemtetea Samia kwenye kesi yake ya mauaji kwa ICC. Na ndio maana dhahabu zimeuzwa, yani akiba ya taifa ya watu milioni zaidi ya 60 haijaangaliwa kwa chochote, imeuzwa kwa mtu huyu na ambaye aliua, ambaye ameteka, ambaye ameua ma hundreds na mabilioni na malaki ya Watanganyika. Huyo ni Mzanzibari, sio Mbara. Anakuambia CK, sitaki kwenda jela. Hivi utasema tunaongozwa na watu wa design gani waliojiweka madarakani? Ndugu zanguni, inasikitisha. Mimi silalagi, mimi toka jana sijalala, toka jana Ijumaa asubuhi, mchana ya kuja usiku wake wa Jumamosi, mpaka sasa hivi Jumapili ni saa 9 mchana sijalala. Niliwaambia nimeacha kazi zangu zote kwa ajili ya serikali ya Samia aliyojiweka madarakani. Ninafuatilia hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, kidole kwa kidole.
Wengine wanakuja kuongea hawana ile fact. Nafikiri mnaona Maria anavyoongea fact moja kwa moja. Mnaona kabisa. Mnaona Dulvaza anavyoongea fact moja kwa moja. Mnaona Pasta anavyoongea, Twaha anavyoongea fact moja kwa moja. Wanaharakati tuko wengi, lakini Watanganyika wanapenda wale maharakati fake. Ndio utakuta wamejazana huko kwenye maharakati wale fake. Wanaita story fake, wanajaza jaza juu, wanaongeza ongeza udamulizi vitu ambavyo havipo jamani. Fuatilieni wanaharakati tunaoeleweka, tunaowaletea vitu. Acheni kulishwa matangapoli. Mimi ninachotaka, nataka wanaharakati tuongezeke, tuwe wengi zaidi, lakini wasongee tu ni mradi tu kudandia dandia treni kwa mbele, utapitiwa. Usiache kufuatia mwanaharakati ambaye ni Muna Love, analeta vitu vinaonekana kwamba hivyo hapo yuko safi kabisa. Msiache kufuatilia Eve, yuko kabisa vizuri yule mtoto. Lakini yupo huyu nani Free, yuko vizuri, analeta vitu safi kabisa na anaongea safi kabisa. Sativa, my brother, oh my God, from another mother, yuko vizuri kabisa. Siwezi kumaliza wanaharakati wote, lakini msipende kulishwalishwa mitangapoli na baadhi ya wanaharakati, japokuwa wote tunatetea kitu hiki kimoja, Samia toke madarakani. Samia tutamtoa kwa vyovyote, kwa chochote. Wezi sasa hivi uwanja wa Kia unauzwa, umeuzwa uwanja wa Kia sasa hivi. Abduli kaenda kuweka saini leo, yuko pale Arusha toka jana. Na mimi toka jana nilikuwa busy, kama ningewaletea na story toka jana nilikuwa busy, nilikuwa live. Kwa hivyo mambo mengi nafuatilia hivi, nafuatilia hivi, nafuatilia hivi. Watanganyika, acheni kwenda kujazana kwa wasanii, hakuna chochote mtakachokipata kuhusu taifa. Taifa litatekwa, tutuambie jamani, taifa limetekwa, kimbieni huku. Nyie mtakuwa mko kwa wasanii mnaangalia viuno vyao, vitawasaidia nini? Matakwa yao wanawasaidia nini? Mahusiano yao wanawasaidia nini? Yanakujenga nini kwenye taifa? Yanakupa kitu gani wewe Mtanganyika mwenzangu? Fuatilieni wanaharakati, achaneni hao wasuseni kabisa, kuanzia Instagram mpaka YouTube zao zote. Alikuja yule msenge juzi anaongea kwamba wanaonisupport it's okay, mimi kule nje nimebeba sio vitu gani gani. Wamesahau kwamba wanao support wamekufa, wameuliwa wengi na Samia, wameuawa wengi sana na huyu Sumai na wakina Abduli, wakina Chalamila hawa, wakina Mafela, wakina Muliro, wakina Mombo, wakina Momo au wakina Kikwete, wakina Paul Makonda, wakina Mwigulu, wakina Mwigulu, wakina Mchengerwa. Watanganyika tusimame, tuwe kitu kimoja, hii lazima tuwatoe madarakani. Kila siku nasema tumeshakula ng'ombe mzima. Kwa nini hapa kwenye mkia ameanza kidogo kuwatanganyika kuyumbishwa kwenda kwa wasanii kwe? Acheni usenge. Taifa litaokolewa na nyie na si mtu yoyote, sio kwa ajili ya viuno vyao, viuno vyao vitakomboa taifa. Watu wamelipwa wafanye vituko na vituko wanafanya na bado mnaposhikwa akili. Acheni upumbavu huo. Najua Watanganyika hatujatetereka bado. Bado najua tuko Kongoli. Asilimia 70-80 wako wanapigania taifa, lakini hiyo ndogo 30 mrudi, tokeni huko. Wao wanaumia, Samia anaumia anapomtukana kumara mama yako, kumara baba yako, unafirana na kina Abduli, yana muma, yana mnyongoneka. Abduli anachanganyikiwa. Oh, jamani, mtukana baba yangu jamani, ananitukana, mimi nafirana na unafirana na mama yako wewe Abduli, unafirana naye. Ndio nyie, ayo yanawauma. Mauaji mmeojiweka madarakani kumuua John Pombe Magufuli kwanza, rais kwanza mmoja, linawauma familia yake mpaka kesho, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuja. Ana mke na watoto ule marehemu Magufuli, John Pombe Magufuli. Nilikuwa ni rais wa wanyonge, wa bodaboda, bajaji, ya vitu gani, ya washona suruali, macherehani, wakata nywele.
Wote alikuwa ni rais yao. Lakini ulichokifanya, mmekatisha uhai wake, si ndio? Mmekatisha uhai wake. Wewe inakuuma au nyewe inawauma? Samia inawauma nyewe kuwatukana kwa mama zenu. Na bado toka amejiingia madarakani, Abduli umetoa amri watu wauawe ngapi? Watekwa ngapi na wauawe? Mamilioni ya maraki ya watu. Hayo yote haikuumi. Mmepoteza watoto wa watu, mmewaua na mmewazika wenyewe. Mamilioni ya maraki ya watu hayawaumi. Kwamba Rachel anawaumiza sana kuwatukana. Mimi nawatukana, mimi nawapasha, nawaambia live. Mbwa nye kabisa, takataka. Unajaribu, of course unajaribu sana. Umetuma watu wa nje sana, wengi sana wanifuatilie, wamtafute Rachel Dangwa kutoka Marekani sana tu. Na bado unasema kwamba utatumia nguvu zako zote, natumia nguvu zangu zote mpaka nimpate Rachel Dangwa. Kunipata mimi huyu mpaka unaingia kaburini abadan na kuapia. Nitakupata wewe Abduli tena sekunde. Tena sekunde, mpata Samia tena sekunde. Look you are back, motherfucker. Lakini kulipata mimi Rachel D. Yani luka galagala bingilita palagala jinguluka. Yani fanyu onga vovote matilo ni matilo. Kunipata Rachel Dangwa mimi ni never. Hunipati hata kwa dawa. Hunipati hata kwa dawa. Uje Japan unitafute. Umekuja mara ngapi? Na kungoja. Na kungoja tena ukija niambie kabisa. Waambie bwana zako kwamba mwambie Rachel niko Japan namtafuta na mimi nitakuja nikutafute, niambie uko sehemu gani, nitakufuata ulipo. Nitakufuata ulipo na watu wangu tutakufuata ulipo. Yaani unavyonitafuta mimi Abdul, na mimi ndo nakutafuta vile vile. Mama yako anavyonitafuta mimi ndo namtafuta vile vile. Na sio mimi tu, Watanganyika wote ndivyo wanawatafuta vile vile. Yaani nyewe watu wote mlioua hayawaingii kichwani. Hamjisikii vibaya. Wanasema hivi, mtoto akililia wembe mpe, tusije tukalaumiana. Nasemaga siku zote kinga ni bora kuliko nini? Tiba. Ni bora kama ni maongezi vitu mapema kuliko kusubiri it's too late. Too late mtu anaweza kulaumu, jamani, ningejua, ningejua, ni bora ningefanya hivi. Ningejua ni bora fanya kuliko baki unasema ningejua. Ningejua. Kinga ni bora kuliko tiba. Ukawashikia kiuno Samia. Kwanza msaada wanatupa mdogo, visenti vyao vidogo vidogo, nini nywi nyinyi nywi nyinyi nywi nyinyi, who are you? Sasa hivi una great. Too late. Wanasema ulimi, mdomo. Kabla hujasema kitu inabidi ufikirie mara mbili. Wale watu wanatuma dawa Tanzania, wanatoa misaada, bado nchi yetu inahitaji misaada Tanzania. Bado hatuwezi kujitegemea wenyewe mpaka sasa hivi dunia nani Tanzania iko yula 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 yula, yani zungukoro. Wewe unaenda kuwashenga. Who are you? What do you think who are you? Sasa hivi nakwambia who you are. Umepeleka mpaka ndege Ghana ambayo haijai kwenda hata siku hii moja. Kwamba Ghana jamani, tunajua nenyewe mna shida, lakini sisi sasa hivi nimebakia kolo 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 kolo. Samia, hujafanya kitu siku zote, fikiria. Hujaongea. Wewe umejiamua kujiweka kuwa rais wa nchi baada ya kumua John Pombe Magufuli. Fikiria kwamba bwana, nimejiweka, itakuwaje? Ukiwa rais unaongoza vichwa vya watu tofauti tofauti. Umejiweka na hujachaguliwa. Unajikoje kusema nimejiweka hapa? Nifanyeje Mungu wangu? Lazima uthink. Ukikurupuka
Nchi dunia inakukurupukia, ndio hivyo. Umekaa toko, umejichagua. Ungekuwa umeshaenda Ulaya, Marekani, Japani, si nchi zote za Ulaya umeshazimaliza zote. Hata mara 50 ingekuwa imeshafika tu kubili. Umejichagua. Lakini sasa hivi hata ndo kwanza umekanyaga Uarabuni baada ya kuwauzia migodi, madini, makaa ya mawe, kila kitu umewauzia. Abduli kaenda kule kabembeleza, katoa matako, kanyonya mboo zao, kawanyonya, wamemfila na kumfila na kumfila, anakunya piu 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 piu, kawabembeleza, mama aje jamani, mama aje, na bado yuko Arusha na anafilana na Sumai kwenye vyumba vyao pale Glan Melia Arusha. Wapenzi wangu, mnanielewa sijui? Yuko hapo Arusha kwenye Glan Melia Arusha. Hiyo hoteli ambayo nimeisema mkihitaji tu hapo Glan Melia Arusha iko hapo, imejaa tele. Iko hapo imejaa tele, ndio yuko anafilana filana na kina Sumai. Kafidana na Warabu kule pu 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 pu. Haya, tumia hiyo nguvu yako na kungoja kumama. Pesa haiwezi kununua roho ya mtu. Pesa haiwezi kununua roho ya mtu. Lakini pale ambapo unaweza ukazuia hiyo pesa, hiyo roho ya mtu isitoke au isitolewe, ni bora ukatumia pesa kuzuia mtu asipate madhara. Binadamu, roho ya mtu bwana ni very important. Unajua huyu ni binadamu, sio mnyama, sio simba mnaovusha nje. Dubai umepeleka simba kibao, sio tembo, sio chui. Roho ya mtu hainunuliki hata kwa trilioni na mabilions. Ingekuwa hivyo, matajiri duniani wasingekufa. Matajiri mabilionea duniani wasingekufa, matilionea. Tungekufaga sisi mafukara tu. Ila hata mimi ningefanya juu chini, ningefanya juu chini kwa pesa jamani, ningenunua yoroni sifa. Lakini roho ya binadamu hainunuliwi kwa pesa yoyote. Si mnanielewa? Ndio nasema hivi, tusije tukalaumiana. Nikisema kinga ni bora kuliko tiba, I mean it. I mean it.
Na Mwigulu mwizi jambazi sugu alifungwa na marehemu Magufuli. Anaitwa Febronia. Ni Mnyaturu huyu. Ni ndugu yake na waziri mkuu ambaye ni Mwigulu Chenga. Mwigulu njoo hapa. Hawa ni wezi waliiba bilioni 9.8. Bilioni 9.8, sio bilioni 1 au 2. Bilioni 9.8 wameshaachiwa na Samia. Wako mtaani wanadunda. Ni Mnyaturu huyu nayemuongelea. Huyu Febronia ni Mnyaturu kabisa. Ni ndugu yake ni waziri mkuu. Yuko mtaani to uko. Anakula kuku na mlija. Huyu anahitaji kuwa jela. Na ndio maana angewaambia, mnakumbuka nani? Yule nani? Angela Kizigha. Angela Kizigha yuko jela. Kala mabilioni ya nani ya nguo za jeshi. Wanajeshi wanunua nguo wenyewe wakati ungetakuwa zile wanapewa mabilioni wanunuliwe nguo lakini hawanunuliwi. Zile pesa zote najiwekea. Sasa basi. Sorry guys. Huyu ndugu yake na waziri mkuu Mwigulu angetakiwa awe Segerea. Anaitwa Febronia. Huyu Febronia na wenzake walikuwa wote jumla 8. Na wapa za ndani kabisa hizo. Ameachiwa na Samia. Yuko mtana anadunda. Ndio maana usione pale Mwigulu anaropoka ropoka kama kaingizwa matakoni. Ndugu yake katolewa Segerea, ndugu zanguni, na wenzake 8.
Alikuwa yule anafanya kazi wizara ya halmashauri ya Ilala ICT. Hapo ICT, wizara ya halmashauri ya Ilala. Waliandikwa mpaka kwenye magazeti, kokote wameandikwa mpaka kwenye magazeti, walikuwa wako jela. Samia akashawaachia. Unaona jambazi anavyoachia majambazi wenzie, lakini wale watu ambao hawana hatia, wakina Tundu Lissu, wakina huyu Polepole, mnawateka, mnawaweka ndani, alafu wale majangili mijizi wenzenu mmeiachia. Really? Naonyesheni Facebook yake. Hii ndio Facebook yake. Huyu ni mwizi na ana majumba kibao hapo kinani Kigamboni, apartment kibao tu anazo. Jambazi sugu. Ndugu, nahitaji kurudi Segerea. Samia bado sio huyu, tunawaleta kibao ambao mmewachia waliokuwa wamefungwa na marehemu John Pombe Magufuli mliyemuua nyie, mmewaachia, wanawapa hela kidogo, mnawaachia walivyokuwa mpumbavu.
Constable Kenya.